Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi unayenitazama kwenye runinga yetu hii, napenda leo kuzungumzia faida na adabu za safarini. Safarini, unapopanga kusafiri, kuna maandalizi ya kuyatengeneza kabla ya safari yako. Kama unatarajia kusafiri kesho, tuliwekewa utaratibu na mtume wetu Muhammadin kuwa inabidi siku kabla ya kesho yake kusafiri uwaage ndugu na jamaa, al-ikhwani, ndugu ambao unajua hawana fitina na wewe, ndugu ambao unajua hawana hasadi na wewe. Ukisha waaga katika adabu za safari, andaa vitu ambavyo vitakuwa ni muhimu utavihitajia ukiwa ndani ya gari au ndege, usafiri wowote utakaokuwa na wenzako. Unajua ukiwa safarini utatumia wembe, unaandaa wembe wako mzuri. Unajua utatumia maji, unaandaa maji kwenye chupa yako. Kila kitu unakiandaa. Uislamu ukatutengenezea mfumo kuwa ukiwa ni msafiri, tengeneza hiyo safari yako iwe ni nafasi ya kuwavutia wengine kuwa ni karibu na wewe. Mtu ambaye anahitajia atumie waya wa SD kwa ajili ya kuchaji simu yake, hakuombe wewe, sio wewe uende kutia vurugu kwa watu wasiokujua ndani ya gari. Tengeneza mazingira ambayo chochote kinachohitajika ndani ya gari wewe uwe ndo wa kuelekewa kuombwa, sio wewe kama Muislamu mwenzangu naenda kuwaomba wenzako. Twaban, sote tunafahamu kanzu ni vazi la heshima. Kama unafahamu kanzu na wale unaosafiri nao hawaendani na mazingira yale, usivae kanzu. Kanzu kwenye safari zetu hizi za mikoani, za kwenda sehemu fulani fulani, kanzu sio mahala pake. Kwa sababu gani? Wewe umevaa vazi la heshima, mtafika sehemu kutangazwe kuchimba dawa, wewe umevaa vazi zuri mashallah. Na wewe Uislamu, sio vizuri Muislamu kusimama hakakojoa, hana maji, hana nini. Kukunja ile kanzu na wewe ukakojoa, ukatoa haja ndogo, unakuwa unafedhehesha hii kanzu uliyoivaa. Kwa hiyo kama unajua unaosafiri nao watakuwa ni watu wa hali nyingine, mavazi yao hawapo katika asili yako ya kanzu, vizuri ukavaa kadeti yako nzuri, t-shirt nzuri, kofia nzuri, mashallah, ili uweze kuendana na mazingira ya wale unaosafiri nao. Usije ukawa ni kituko kwao. Usijishushie heshima ukiwa nao kwa vitu vidogo vidogo. Katika safari ni muhimu sana sana kuenda na kusafiri na watu unaoendana nao kifikra, kusafiri na watu ambao ni mustawa wako, sio kuna sehemu usafiri tofauti. Kuna watu matajiri wanasafiri, kuna Na usafiri wa watu wa hali ya katikati na kuna watu wa hali ya chini. Wewe pima mustawa wako, ni mustawa gani unaoendana nao. Usije wewe mustawa wako ni wa chini kabisa ukaenda kukaa na matajiri, kwa sababu kuna stori watapiga, wewe hautoweza kuchangia stori zao. Tajiri mmoja atazungumza na mwenzia, anamwambia, mimi bwana nimeandaa biashara bilioni 4, nahitaji nifanye kitu fulani bwana, nahitaji nikapate walau magari yawe yanasafirisha biashara zangu kuzitoa sehemu fulani kwenda sehemu fulani. Huyu anamwambia la, mbona umeandaa kiasi kidogo hiki, mimi nakuongezea bilioni 2 ziwe bilioni 6 ili uweze kufanya biashara nzuri. Wewe hauna hata karanga zile za kuuza mia mia, utaongea nini mbele ya wanaozungumzia mabilioni? Utazungumza nini mbele ya wanaozungumza biashara ya kidunia? Kwa hiyo kuna sheria na adabu ambazo inabidi tuwe nazo katika maandalizi ya safari na kupima mazingira ya wale unaosafiri nao. Uislamu wetu ukaja kutufundisha adabu tukiwa safarini, ili sije tukawa tunaruka mipaka na tunakuwa sisi Waislamu ndio waanzilishi wa kuvunja adabu na akhlaqi na aliyakuwa tumeachiwa na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Kuna msemo ambao umezuka kuwa msafiri ni kafiri. Waislamu hatuna ovyo ovyo hizo za Muislamu ni kafiri, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuwekea taratibu pamoja na mtume wake. Ukiwa safarini sio kana kwamba usiswali. Tumeambiwa swala zinapunguzwa za msafiri. Ni katika adabu za mtu anayesafiri kuswali swala. Kuna kisa kizuri napenda nikisimulie kisa hiki. Bwana mmoja aliyeenda kwa mtume anamwambia, nahitaji nifanye safari, nifanyie istikhara, safari yangu hii itakuwa nzuri au itakuwa mbaya? Mtume akamwambia, safari hii itakuwa ni mbaya. Yule kijana akasema, biashara hii ni ya pesa ya Rasulullah, ni biashara nikienda mimi itaniinua kiuchumi, nitakuwa hali ya juu, iweje nisiende na unanizuia? Mtume alipomzuia huyu kijana, alivyompa mgongo alivyorudi nyumbani akajiandaa, mashallah, kesho akaanza safari. Mtume anaangalia baada ya siku mbili tatu, mtu yuko wapi aonekane. Baada ya kupita muda, yule kijana anarudi anafika, anamuita ya Rasulallah. Subhanallah, unamuita ya Rasulallah na aliyakuwa alikuzuia na ukaenda na ukafanya kila alichokuzuia. Akasema, ya Rasulallah, wallahi safari ilienda vizuri sana. Unaweza ukawaza kwa yule kijana, hivi hizi kheri nilizozipata kwenye safari yangu, pesa nyingi, mtume alikuwa anitakii niwe hivi nipate pesa au waweza ukamwazia vibaya. Kijana ule alivyorudi kwa mtume akamwambia, safari yangu ilikuwa ni nzuri kukithiri. Mtume akasema, katika safari yako ni kitu gani ambacho kilikupa utata? Yule kijana akasema, nilipoenda nikafika sehemu nilichoka na uchovu wa gari nikasinzia. Nilipoamka asubuhi nikakuta subuhi imenipita. Mtume akasema, Lengo la mimi kufanya istikhara ikanizuia nisikwambie kuwa safari yako ina kheri, ilikuwa ni kwamba wewe utaacha swala kwenye safari yako, utaacha ibada ambayo ni muhimu, ni faradhi ya Mwenyezi Mungu, tofauti na maisha ya kidunia. Kwa hiyo istikhara ilikataa wewe kusafiri kwa sababu ungeacha jambo la Mwenyezi Mungu. Kijana yule akajioshaosha kwa Mtume, lakini ndo hivyo alikuwa kashakosea. Kwa hiyo msafiri kafiri tusiipe kipaumbele kwa sisi Waislamu. Adabu zetu, swala imepunguzwa, tusiache swala tukiwa safarini. Kuendelea zaidi, usiache kufuatilia chaneli yetu ya DDAY TV. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.